Kuoa, ushauri wangu ningekushauri oa mwalimu. Kwa nini mwalimu? Nilisema kama mwalimu anaweza kukaa na watu mbumbumbu 100 na anaweza kuishi nao, alafu akawa convert wakabadilika wakawa watu wa maana kabisa. Sisi wengine bado watoto wetu wadogo wadogo hivi. Kwa hiyo mmoja kati ya watoto wangu nakumbuka nampeleka, siku hizi kuna madarasa ya awali, nursery school au wanaita chekechea, wengine zamani wanaita vidudu. Alikuwa hajui lolote, hata kusema kwake shida. Na saa nyingine ninapokaa naye kufanya naye homework, anataka kuandika nani, kwanza anachora sifuri, alafu chini yake anachora sifuri, alafu anaziunganisha, ndio anapata namba 8. Hebu angalia uvumilivu wa mwalimu. Walimu wanavumilia vitu vingi sana. Walimu oye! Kwa hiyo nikasema kama nikipewa nafasi ya kushauri kwa mabarobaro vijana ambao hawajaoa au kuolewa, maana kuna kuoa na kuolewa, it's both sexes au genders zote au jinsia zote. Moja, sifa ya kwanza, walimu ni wavumilivu sana, wanavumilia, very patient. Lakini pili, wanaridhika, wanatosheka. Walimu wanatosheka hata na kidogo. Kweli sio kweli? Walimu oye! Samia Suluhu Hassan oye! Na mimi nawaambia, nawamegea siri, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapenda walimu kupitiliza. Sisi wengine tunapata bahati ya kuengage naye, maana sio kila mmoja anapata nafasi ya kuengage mara kwa mara na Mheshimiwa Rais, ndio? Kwa hiyo wengine tunapata bahati kwa sababu si ndio wateule wake. Kwa hiyo nimekutuma kakae Songwe. Ukizungumza naye on one to one, yani mkipata ile nafasi ya kuwepo faragha mkateta, au hata mkiwa katika mjumuiko, hajawahi kuficha mapenzi yake kwa walimu. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi nawaambia siri. Samia oye! Nani kama Samia? Nani kama mama? Lakini pia kwa sababu ni mama, kwa maana ile role ya ulezi, ukizungumza naye kwa vipi kuhusu walimu? Vipi kuhusu walimu? Hakuna kama mwalimu. Na sasa sisi hapo mkoani tumekubaliana na wenzangu, ubora, maboresho ya sekta ya elimu katika mkoa wetu, tutalitumia jeshi hili ambalo ni jeshi bora kuliko jeshi lolote.